Kinyang'anyiro kikubwa uraisi kwa mara ya kwanza, lakini pia nafasi za makamu wa rais hapo ndio imeonekana. Lakini rais yeye ni ndio tu anakwenda kuthibitishwa, lakini kwenye eneo la makamu wa rais wapo wawili na imeonekana kama ni kavita fulani hivi kanaendelea juu ya hao wawili. Sawa. Sasa tutazame kuelekea katika uchaguzi huu. Sera tumezisikia, kampeni zao kila mmoja tumezisikia. Mwisho wa siku wananchi sasa wenyewe wanachama ndio ambao wana uamuzi wa kwenda kupiga kura na kuona yupi ambaye anawafaa hapo kesho.
Yeah, unajua tumezungumza mengi sana kuhusiana na sera za wagombea na kila mmoja kwa nafasi yake. Tumepata bahati ya kumzungumzia hususan hao wawili ambao ndio wameonekana wapo kwenye nafasi ya kugombea cheo kikubwa zaidi, kwa maana ya Suma Mwaitenda sambamba na Arafat, ambao wao ndio kwenye cheo chao imeonekana kuna upinzani mkubwa tofauti na cheo cha juu nje ya hapo cha cheo cha urais ambacho yupo mgombea mmoja tu, Engineer Hersi Said. Wao sasa hivi naamini sasa kinachotakiwa ni kwa watakaopata nafasi, kwa sababu tayari tumeshaamini wao wapo kwenye eneo zuri na wana uwezo wa kwenda kufikia kile ambacho wanaamini wanaweza kukipata. Kwa sasa hivi tuna room ya kujaribu kushauri ama kufikisha kile ambacho tunawaza juu yao. Atakayepita maana yake ameaminiwa na wapenzi na wanachama wa klabu. Kwa maana yake inabidi aende akaishi yale ambayo yanatakiwa. Unapoaminiwa na jamii yako, basi wanahitaji wanawaza utaenda kufanya vile ambavyo wao walikuwa wanatamani iwe. Kwa hiyo ikienda kuwa tofauti, sio tu utakuwa umejitengenezea mazingira mabaya wewe, bali utakuwa umewatengenezea mazingira mabaya hata wote wale ambao walishiriki kukuchagua na hata wale waliojaribu kuwa upande wako, na utawapa nguvu wale ambao walishatengeneza imani ambayo sio sawa kwako, kwa maana huyu astahili. Utawapa nguvu na watakuwa wana uwezo wa kuyazungumza yote pasi na uwepo wawe kupinga chochote, kwa sababu tayari utakuwa umeshawaweka wenzako kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo mashabiki na wanachama, hususan wanachama ambao wanaenda kuhusika kesho katika uchaguzi huo, basi wana nafasi ya kwenda kuchagua yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuyaishi yale ambayo ameyagusia, kwa sababu kuyazungumza ni jambo moja, kuyaishi pia ni jambo jingine. Inawezekana wakati wa ngoma wewe upo nje huku unatoa mifano, nikiingia pale nitacheza hivi na hivi, alafu utamu wa ngoma unapotakiwa kuupata, ukifika swala la kuingia ndani ucheze wewe, basi tunaona yale yote uliokuwa unayazungumza hayahusiani na kile ambacho wewe unakifanya pale ndani. Kwa hiyo naamini kuna huo mwanya wa wao sasa kwenda kufanya kwa ustadi, kwa weledi na kwenda kuishi kile ambacho atakuwa wameaminiwa nacho.
Sasa mwisho siku tumezungumza kwamba hakujawa na purukushani zozote ambazo zimetokea, lakini inapofika wakati pengine wanachama kuweza kuthibitisha, wanashangaa lolote linaweza likatokea, japokuwa hatuombei hivyo. Tutarajie nini kwenye huu uchaguzi?
Unajua uchaguzi huu umekuwa una utulivu mkubwa sana. Na kuna moja ya mtu pia nimetoka kuwasiliana naye muda si mrefu, ni jamaa yangu wa karibu sana, na pia ameniambia na yeye ni miongoni mwa watu ambao kesho watakuwa sehemu ya kushuhudia uchaguzi huo moja kwa moja. Ameniambia uchaguzi huu tayari kama kuna watu wameshajihakikishia nafasi fulani, yani kwa ile nguvu. Unajua kuna wengine unaweza ukasema walishafanya kampeni kabla ya uchaguzi, yani mambo waliyofanya kipindi cha nyuma huko tayari yameshawahakikishia kwamba bwana, hii nafasi huwezi ukaikosa, umeona, kwa mazingira namna hiyo.
Yamejipa yenyewe.
Kwa kesho inawezekana ikaibuka hoja, lakini naamini kama kuna hoja itakayoibuka ambayo itaweza kusimamia kuonesha kweli uchaguzi umepamba moto, basi itakuwa ni hoja ambayo ina mshiko mkubwa sana, lakini kutokuwa na room ya hoja nyepesi nyepesi, yani room ya uchaguzi kesho, kama kutakuwa kuna hoja basi zitakuwa hoja nzito ambazo kabisa unaona huyu mtu amepiga kwenye eneo, kitu ambacho pia kwa wanachama na wajumbe na wanachama ambao pia ndio wajumbe wa mkutano huo, watakuwa wanakubaliana na vingi ambavyo pia vimeshafanyika kwa siku za hivi karibuni. Na uzuri zaidi ni kwamba wote wanaogombea hizo nafasi wameishi Yanga kabla ya hii unbeaten. Yani Wengi wamekuwa nayo Yanga tangu misimu miwili mitatu nyuma, yani wameshakuwa nayo katika hali zote.
Ikiwa inahangaika.
Kwa hiyo maana yake kwamba wanavalia njuga kile ambacho walishaanza kuishi nacho.
Na ni uchaguzi wa kihistoria, uchaguzi ambao unakwenda kumchagua rais kwa mara ya kwanza. Kuna baadhi ya wanachama ambao huwa wao wanapopata nafasi ya kujitokeza sehemu, yani wanasema kwenye kundi la watu hao huwa hawakosekani wapingaji. Inawezekana wakawepo kwa Yanga hii ambayo tunaiona na mafanikio yake na aina ya watu ambao wanagombea hizi nafasi, kukawepo na wapingaji kama ambavyo tumeshuhudia baadhi ya watu wakihoji kwamba kwa nini huyu yuko huku anakwenda huku, issue za kimaslahi. Tunaweza kushuhudia akajitokeza mwanachama au baadhi ya wanachama wakajitokeza kuweza kuhoji hilo.
Ya, kama atatokea mbele hivi basi hata chini kwa chini watakuwepo. Tunajua kwenye maisha yani hakuna kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu, yeye ndio ambaye aliwatuma waje wafanye kazi yake. Yaani unajua wametumwa na Mungu waje wafanye kazi ya Mungu, lakini bado pia walipingwa na watu. Sasa yani wewe tu ambaye unataka kufanya kazi ya Yanga, yani usipingwe, wewe utakuwa nani kwanza? Yaani kama muumba mwenyewe kuna viumbe wake aliwachagua na akawaelekeza kwamba bwana, nyinyi kafanyeni kazi ya kunitangaza mimi, watu wajue uwepo wangu na 1 2 3. Lakini bado walipingwa, kuna wengine walipigwa, kuna wengine waliteswa, kuna wengine walifungwa, kuna wengine hivyo. Nafikiri kwenye historia za dini zote mbili hayo yapo. Sasa wewe ni nani yani? Yaani wewe utakuwa nani? Yaani umetoka tu huko ulipo hadi akosekani wa kukupinga. Moja kwa moja utakuwa kwanza hauna utimilifu wa kibinadamu. Yaani utakosa ile sifa ya kibinadamu. Kwanza huwezi kukubalika na watu wote. Yaani watu wote hawezi kukubali. Kwa hiyo hata kama atakosekana wa dhahiri, hata wa nyuma ya pazia atakuwepo tu kwamba pale hamna kitu. Hapa hivi hivyo. Na hata zikitokea kura 100, yani ile 100 kwa 100 kwa mgombea, na naamini labda nafasi ya urais ndio inaweza ikatoa kura hizo, lakini hizi zingine kidogo inawezekana asilimia zisifikie huko. Hata ikitokea amepata 100 yeye bado hata kwenye hao 100 waliokupa, lakini wengine watakuja watakusema pembeni, wana pale tumepiga tu, lakini hivyo. Kwa hiyo inawezekana akatokea wa dhahiri na inawezekana pia asitokee, lakini bado watakuwepo watu ambao hawakubaliana na hicho ambacho pia kimeendelea.
Sawa. Tumeendelea kushuhudia kwenye kampeni Engineer Hersi pamoja na mgombea wa nafasi ya makamu Arafat wakiwa wanaambatana, na tumesikia baadhi ya maneno akisema kwamba katiba haijaruhusu, kwa maana katiba ya Yanga, sijajua katiba ipi ambayo inatumika wao kuweza kuambatana, maana amesha kutoa tayari kwamba ni sawa na Engineer Hersi anasema kwamba bwana chagueni huyu ndio makamu,
Unajua hiyo hapa ni taarifa ya tunasema indirect, yani hakuna ya wazi kwamba ndio iko hivyo na hakuna sehemu ambapo wametangaza, lakini wameonekana mara kadhaa. Lakini jana Arafat alienda, nafikiri alihojiwa jana Wasafi FM, hakuwepo Hersi Level. Hersi alienda juzi usiku wa kuamkia jana. Arafat alikuwa Azam kwenye Wednesday night, hakuwepo pia Hersi pale. Leo wamekuwa wote TBC, ndio hivyo. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo imetokea na wote walizindua pamoja kampeni zao kulingana na vile namna ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanahitajika tu kuangalia namna ambavyo yalivyo, lakini siamini sana kwamba kutakuwa kuna ushawishi wowote wa Hersi labda kuongozana na Arafat ndio ipelekee eti watu wamchague Arafat kwa kuwa ameongozana na Hersi. Naamini wao wataangalia kile ambacho Arafat ana uwezo wa kuwafikishia.
lakini kuna shawishi, kuna namna kuna shawishi,
Yaani ushawishi wa namna gani?
kuna namna kuna shawishi kwamba bwana kitendo cha kuambatana wao wenyewe ni kama vile kinataka sasa kwamba kinaleta nguvu fulani.
Nguvu inawezekana ikawepo, lakini bado kuna mazingira ambayo yanatengenezwa, unaona, kwa kutokana na picha namna ambavyo ilivyo. Unajua picha ndio ambayo ina uwezo wa kukuletea taswira nyingine ya kitu, umeelewa? Yaani ukiona picha, picha hivi picha. Kwa hiyo namna wanavyoambatana, walivyozindua kampeni zao, na ndio miongoni mwa kitu ambacho kinajaribu kuwatengenezea watu taswira ya kuonesha kwamba jambo haliko sawa sawa.